Hiyo. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songea yuko katika kazi mahususi.
Ngao yetu.
Msafara unaoona ni msafara mkubwa kabisa. Hii inaitwa Dr. Damas Ndumbaro uandikishaji tour. Hii anahamasisha uandikishaji. Yeye leo kazi yake kubwa ni kuhamasisha uandikishaji. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songea ameacha kazi mbalimbali. Ikumbuke kwamba yeye ni waziri wa michezo na leo Taifa Stars inacheza. Ilitakiwa awepo Dar es Salaam akihamasisha na akitazama timu yake ya Taifa Stars.
Tuliwachagua viongozi wetu miaka 5 iliyopita. Sasa ni muda wa kufanya tena zoezi la kidemokrasia. Zoezi hili lina hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kujiandikisha. Ndio maana hapa Ruvuma chini kuna vituo viwili vya kujiandikisha, lakini kata yote ya Ruvuma kuna vituo vingi sana, na msimamizi wa kata dada yetu yuko hapa, anasimamia kuhakikisha kata yote ya Ruvuma kila mwenye sifa ya kuandikishwa anaandikishwa. Jimbo zima la Songea mjini zoezi linaendelea. Mkoa mzima wa Ruvuma zoezi la uandikishaji linaendelea. Nchi yote ya Tanzania zoezi la uandikishaji linaendelea. Tunapoongea demokrasia ndio inaanzia hapa. Demokrasia ni haki yako ya kuchagua na kuchaguliwa. Huwezi kuchagua kama hujajiandikisha. Wapo wengi wanaamini uandikishaji ule tuliofanya kwa ajili ya uchaguzi mkuu unatosha hapa. Hapana. Serikali za mitaa ni serikali inayojitegemea, nayo ina daftari lake. Uandikishaji nao ni wa kwake. Hakikisha umejiandikisha. Wakati wa sensa ya mwaka 2022 wengi hatukujiandikisha, kiasi kwamba hapa mjini takwimu zinaonyesha kata yenye watu wengi ni kata ya Msamala na sio Ruvuma. Ukiangalia kwa macho huo ni uongo. Ruvuma kuna watu wengi kuliko. Sasa muda wa kuthibitisha kwamba Ruvuma kuna watu wengi ndio sasa. Tujitokeze wote kujiandikisha, na zoezi lenyewe la kujiandikisha halimalizi hata dakika moja. Hao waandikishaji wetu ni wataalamu. Jina kamili, anwani yako sahihi. Baada ya kujiandikisha, tunakwenda kwenye zoezi la pili, zoezi la kuchukua fomu. Na hapa nisisitize, wengi wetu ni wazuri wa kulaumu uongozi mbaya, kiongozi hatufai, yule kilikwenda. Huu sasa ndio muda wa kupata viongozi wazuri katika ngazi ya serikali za mtaa. Na kiongozi mzuri anaanza kwa wewe mwenyewe. Lazima tujitokeze wengi tukachukue fomu, ili katika hao wengi tupate wachache wazuri wa kutuongoza. Na kwenye hili niseme, akina mama mpo? Akina mama mpo? Vijana mpo? Vijana mpo? Wewe vijana mpo? Jibu basi, msema nipo, sema wewe. Ipo. Vijana oye! Wewe hutaki kusema, na mwenzako amesema. Atakuja kuwa mbunge kesho. Tumekuwa tukilaumu sana. Ni muda wa vijana sasa kuchukua hatamu ya uongozi. Akina mama, tumeona Rais Samia anavyoiongoza nchi vizuri. Ni uthibitisho kwamba akina mama ni viongozi wazuri. Akina mama, huu ni wakati wenu.
Wakati wenu wanawake wanaweza. Nani kama mama? Nani kama mama? Chukueni fomu tupambane na kina baba tuweze kuchukua nafasi. Na nyinyi mko wengi, tujitoe kimasomaso tupate nafasi za serikali ya mtaa. Tukishachukua fomu, zoezi la tatu ni kwenda kupiga kura tarehe 27 ya mwezi Novemba, ndipo tunakwenda kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mtaa. Wengi wanadharau sana viongozi wa serikali za mtaa, lakini niwaulize, ukitaka dhamana kule mahakamani unakwenda wapi? Ukitaka kuuziana ardhi unakwenda wapi? Ukitaka barua nyingine na uthibitisho mwingine unakwenda wapi? Ukitaka NIDA unakwenda wapi? Ni ofisi muhimu sana, na ndio maana katika mfumo wa uongozi vyama vya siasa vyote, hapa tuongelee CCM peke yake, mpaka vile vingine vinatoa watu wanne kuwapeleka serikalini. Mtu wa kwanza ni rais. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatokana na chama cha siasa. Mtu wa pili ni mbunge. Mbunge yeyote yule anatokana na chama cha siasa. Mtu wa tatu ni diwani. Diwani yoyote yule anatokana na chama cha siasa. Kama kuna mtu hawezi kutembea, mwandikishaji amfuate. Hapa si una wawili hapo? Unamchukua mmoja anaenda na bodaboda, anafanya kazi, anarudi. Kwa hiyo mabalozi, toeni taarifa ya watu ambao hawawezi kufika hapa kwa sababu moja au nyingine. Lakini watu wa Ruvuma ni wafanya biashara. Kuna wengine wanashinda sokoni asubuhi mpaka jioni. Msimamizi, panga utaratibu, waandikishaji wako wapite masokoni, wapite kwenye eneo madukani, kwenye maeneo yote ambayo watu hawawezi kuacha shughuli zao za kibiashara kuja hapa. Nataka ikifika Alhamisi leo Jumanne unipe taarifa umetekelezaje maagizo hayo. Tunataka kila mtu aandikishwe ili apate haki yake ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa.
Namna hiyo. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songea yuko katika kazi mahususi. Hii ni tua ya Mheshimiwa mbunge kuhamasisha wananchi kuweza kujiandikisha, kujitokeza na kujiandikisha katika daftari la mpiga kura. Mheshimiwa mbunge anatokea hapa katika kata ya Ruvuma, kituo cha kata cha ofisi ya mtendaji, na kuelekea pale Mateka kwa ajili ya zoezi la kuhamasisha uandikishaji wa daftari la mpiga kura. Tafadhali sana.